Ametoka wapi? Si ni mtu kama wewe? Si ni kura tu aliomba akaanza kubembeleza Wakenya, anza kuambia Wakenya, we simunipe kura, akawatumia plani zake, hmm? Akatumia masaa yake, akatumia nini. Unajua wafalme walitumia vinini? Saa ile mtu anataka kiti ya pesa, anatumia pesa yake na anatumia masaa yake ya kuzunguka Kenya mzima. Kama unafikiria kuzunguka Kenya mzima ni rahisi, eh? Ukizunguka ukitafuta kura, akatumia hiyo masaa mpaka Mungu akamwika akampea, sijui huku ni anapeana kama mnacheza gani hapo, sitaongelea hapo ya Mungu, sitaingiza Mungu hapo hapa. Mungu ndiye alipeana uongozi ama nini, lakini najua mfalme wote ndio atawale nchi. Mfalme hutoka kwa Mungu, ufalme hii mnaona inatoka kwa Mungu, lakini sasa watu wengi wana ile roho ya kuunderstand, kujua kwamba kujua kuna waombea wafalme, kujua hao wafalme wakibadilika wanaweza kuwa watu wabaya sana, wanaweza fanya vituko vyote, wanaweza watendea mambo mabaya. Ndio ukasikia nikasema, zingireni roho za wafalme wanaotawala dunia hii, sio mfalme Ruto tu. Unazingira wafalme wale wanatawala dunia hii, kwa sababu msipozingira wafalme wanaotawala dunia hii, waingiwa na ushetani, wanaweza fanya vitu zingine mpaka mujiulize, Ngai, tutaelekea wapi? Tutaelekea wapi dunia? Ndio unaona Mungu zaidi ananena.